Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Kuna issue moja leo nataka nikufahamishe namna gani ya kuweza kuisolve katika Adobe Photoshop. Imekuwa ikijitokeza hii error hapa ambayo unaiona hii warning hapa ikisema this app has been disabled. Kuna some update ambazo Adobe Photoshop ama Adobe wamezileta ambazo zinasababisha hii issue kuweza kutokea kwa baadhi ya Adobe Photoshop na Adobe application nyingine. So leo katika video hii nitakwenda kupitisha hatua kwa hatua the way ambavyo utaweza kusolve issue na kuweza kuendelea kutumia Adobe Photoshop yako kama kawaida bila tatizo lolote. So kama hivi ambavyo unaona hapa, sina uwezo wa kuweza kutumia Adobe Photoshop yangu na naletewa error hii popote pale ambapo nitakapoifungua Adobe Photoshop yangu. So fata hizi hatua ambazo nitapita ili kuweza kusolve hii issue kama umekutana nayo. Kwa hiyo moja kwa moja ukiangalia hapa haikubali kufunga Adobe Photoshop yangu, just imeleta hii error hapa ama hii warning na siwezi kufanya lolote. Kwa hiyo hapa tutahitajika kwanza, kitu cha kwanza ni kufunga hii Adobe Photoshop yetu. So utakuja katika taskbar yako, uta right click, utakuja katika task manager, tunaenda kuiforce kuifunga hii Adobe Photoshop yetu. Kwa katika task manager unakuja katika ile program yako ama application yako ya Adobe Photoshop, uta right click, then uta click katika hii sehemu iliyoandikwa end task. So uta end task na itajifunga Adobe Photoshop yako kama hivyo. So then tutaanza sasa hizi hatua za kuweza kusolve issue, na tutakapofungua tena Adobe Photoshop basi issue hii ambayo tumekutana nayo ama imekuwa ikijitokeza haitoweza kuonekana tena. So utakuja katika search, uta search hapa control panel, then utafungua hii application ya control panel na itakuja kama hivi. Kama inaonekana hivi ya kwako kama yangu, basi njoo hapa katika view by, chagua small icons, okay? Then zitakuja small icon kama hizi. Utakuja kuingia katika Windows Defender Firewall, click hapo, itafunguka hapa kama hivi ambavyo unaona ya kwangu imefunguka. Then baada ya hapo utakuja upande wa kushoto huku pembeni kuna sehemu imeandikwa advanced setting, click hapo, then itafunguka box kama hii ambayo unaiona hapa ya kwangu, utaipata box kama hii. Then upande wa kushoto huku juu kuna sehemu imeandikwa inbound rules, click hapo, itafunguka kama hivi. Utakuja upande wa kulia huku pembeni, utaklik katika new rule, then itakuja box kama ile ambalo unaliona, utaacha kama ilivyo, uta click next. Then hapa katika this program path itakuhitaji uweze kuingiza sasa path ya ile application yako ambayo sisi ni Adobe Photoshop. Kwa nitaenda ku browse katika kompyuta yangu, najua files yangu ya Adobe Photoshop nimeinstall na najua inapatikana wapi katika programs. So nitakuja katika this PC, nitakuja kuingia katika local disk C, then katika program files, katika folder ya Adobe, then naikuta hii hapa Adobe Photoshop. Nitaingia humu ndani katika hizi files. So hapa nitaikuta hii hapa Adobe Photoshop yangu hii hapa, na hakikisha ipo katika extension ya .exe, okay? Kwa hiyo hapa ipo katika extension hiyo, uta select kama hivi, uta open, then itakuwa tayari path nzima hadi kufika katika ile Photoshop yangu hii hapa imekaa. Uta click next, then hapa sasa utakuja uta click hapa katika block the connection. Kuna allow the connection, wewe uta click block the connection or block connection katika hii Adobe Photoshop yako. So click next, then next. Hapa kwenye name andika tu jina la hiyo program ambayo ni Photoshop. Then kwenye description achana nayo, click finish. Hatua kwanza tumemaliza. Hatua ya pili, unarudi katika ile box lako tulipo click katika inbound rules, tunakuja ku click sasa katika outbound rules na click hapa, unakuja upande wa kulia huku new rule, create our own rule here. So hapo utaacha hivi hivi, uta click next, then katika this program path utakuja uta browse kama tulivyofanya hatua zile za mwanzo Ambayo imetuleta moja kwa moja sasa hivi, kwa vile mwanzo tuliweza kufanya. Kwa hiyo sasa hivi imetuleta moja kwa moja ndani ya Adobe Photoshop yetu, na hii hapa ndio extension yetu. Kwa hiyo click open, then tayari umeona imekaa hii hapa path yetu hadi kufika katika Photoshop yetu. Click next, then block the connection, tayari ipo selected. Click next, hapa click next, then name andika Photoshop kama mwanzo tulipoandika, then click finish, na utakuwa umesolve hii issue ambayo inajitokeza kwa kuweza kufanya hatua hizi ambazo nimepita mimi, na utakuwa tayari kwa ajili ya kutumia Adobe Photoshop yako. Hata hapa mimi nikifungua Photoshop yangu basi haitoniletea error ile ambayo imekuwa ikijitokeza sasa hivi takriban katika hizi Adobe Photoshop ambazo tumekuwa tukitumia. So jaribu kupita hizo hatua, niambie katika comment kama umefanikiwa, umeweza kusolve hiyo issue. Like video hii na share na watu wengine nao wapate kuweza kutatua hiyo changamoto ambayo imekuwa ikijitokeza katika kompyuta nyingi katika hizi software za Adobe. So tayari hapa kama unavyoona ile error haiji tena, na tayari nina uwezo wa kutumia Adobe Photoshop yangu kama kawaida na kuweza kudesign na kutengeneza vitu mbalimbali ndani ya Adobe Photoshop. So asante sana, nadhani njia hii imeweza kukusaidia. Kama una maoni yoyote, una ushauri wowote, unaweza kuniambia katika comment. Usikose video ambayo itafuata. Kama kuna shida ambayo umekutana nayo, naomba uniambie ili tuweze kusaidiana na tuweze kutatua, tuweze kusonga mbele pamoja. Asante sana. Usikose kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe kama bado hujasubscribe na ugonge alama kengele. Asante.